Should always adhere to the standing orders of the House, because whatever has happened there, you've already breached the standing orders of the House. Go do your research. Go read Article 124 of the Kenyan Constitution. It talks about standing orders and point of orders in the House. He has already breached that. Thank you, sir.
Order, Mheshimiwa President.
All right.
Mr. President.
Thank you, thank you, Mr.
Proceed, Mheshimiwa.
Speaker.
Proceed.
Thank you, Mr. Speaker.
No, President.
First of all, thank you, Mr. Speaker. First of all, I want to correct the honorable member of Broad-Based. Sagana State Lodge is a restricted area. You don't expect us civilians to go gather there in thousands and thousands. It is a restricted area. Another thing I wanted to talk about, there is one member here who has talked about Mheshimiwa William Samoei Ruto, CGH, has not done anything in Mount Kenya. I think mkiangalia televisheni vizuri in Nanyuki, at one point alienda kwa affordable housing. And if you looked at zile magorofa ziko almost 70% completion. Hata huenda by around August watu wanaingia ndani. We must give credit where it belongs. Kuna siasa na kuna kazi. Siasa is about strategy and money. Hata hapa tuseme wanasiasa wakitaka kuja, they have to do lobbying. It is there in Africa. You must do lobbying. Kuna watu hapa wataambiwa tafuteni wamama, Women League, youth, sijui nini, pesa zitafungwa fungwa, wanaume watakula. True or false? In politics there is lobbying and strategy. So whatever is happening pale si mara ya kwanza. Hata in 2022 those guys were bought. That is the reality. His Excellency used billions and billions of shillings in Mount Kenya in order to win their trust. Na wale ni wanabiashara, they trade with their votes. Si kama hapo ati shilingi 50 ati yule tosha aongeze tena mwaka 16 aendelee. Ah, ah. Kule wale wana kila kichwa kwa, in politics there is one member who said here yesterday, in politics each and every head iko na thamani yake. Hata hapa pali tumekaa, kuna mtu akienda kwa mheshimiwa anaweza toa 30,000 na kuna yule akienda kwa mheshimiwa atachukuliwa kama wale watu wa kuweko na kupiga kelele, atafinywa na 200. Kweli oro? In politics each and every head iko na thamani yake. Turudi kwa mada ile, naweza sema ni kwamba kulingana na statement ya Mheshimiwa Ruto jana Sagana State Lodge, number one, Rigathi Gachagua is a businessman. Hakuna interest yote ako nayo about the Mount Kenya people. Ana trade na hao kufika mahali, na ukiangalia jana jioni, yeye tayari alikuwa juu ya magari anaambia watu asikaribishe rais. Rais amekaribishwa hajakaribishwa? Haya, another thing I want to talk about ni kwamba kuhusu Musyoka na tumeona Martha Karua na Eugene Wamalwa wamesema the chair of IEBC asipochaguliwa, yule atakayechaguliwa watakataa. And jana nilisema hapa election is a process. Hii ngoma kulingana na senior counsel ni anaona ni kama kishamramba tayari. Yes, because election is a process na election inaanza na yule personnel umemweka pale, na tayari kuna fununu inaendelea kwamba the chairperson for IEBC inaweza kuwa mwanamke. Hivyo ndo vile fununu inaendelea.
What is it, Makato? Yeah, a question allowed. Take microphone there.
Uniulize, kindly ask in English, sir.
No. Mr. Treasurer, you have no power.
Thank you. Mr.
Proceed, Mheshimiwa.
Speaker, Mheshimiwa aliye kwa floor, ninaomba, manake anatufundisha, ninaomba sababu ambao inafanya Kalonzo, Martha Karua na Eugene Wamalwa walalamike, wakose kuamini chairman ambaye atakuja kuchaguliwa, sababu ni sababu gani kama anajua?
Thank you, Mr. Speaker. Ile jambo naweza kuambia Mheshimiwa Makato ni kwamba according to constitution, ukisoma vizuri hiyo process yenyewe, ukisoma katiba hiyo process, the whole process mpaka ufike kwa chairman na the commissioner, Constitution iko na loophole kidogo, because hapo kwa hiyo process Mheshimiwa Rais ako na veto powers, kwa sababu ukiangalia hii panel hii ina interview hawa jamaa, ni president anaweka mkono. Kuna watu wawili wanatoka kwa, I think two women, both women and male, wawili wanatoka from Parliamentary Service Commission, kuna watu wawili wanatoka from Interreligious Council, alafu I think kuna tena mtu mmoja anatoka kwa one person anatoka kwa Law Society. At the end of the day, hii list yote inarudi kwa president. President ndiye anaweka mkono, na unajua huyu ndo mtu unasema atakuwa one term president, na yeye ndiye ana endorse ile selection panel. Selection panel ikianza kazi, hao ndo wana advertise, watu wana nini, wana apply, alafu wanafanya shortlisting. After the shortlisting tena wanafanya interview.
Mheshimiwa Treasurer, there's another question from Paki.
Ni swali ya point of doubt, kwa sababu unapata commissioners out of 13, 7 inatoka north part of Kenya, northern part of Kenya. Is it fair kwa nchi yetu?
That is the reason why I've told you in that process there is loophole. The president has the veto powers. The reason why I'm saying this is because
What is it, Kambi?
The member of the floor, I think, is misleading by misusing certain terms, like veto power. Veto power, from understanding, is the power which cannot be challenged by any court.
When it comes to no, no, let me tell you, when it comes
Be it a court of law,
Order, Treasurer.
power is a power which cannot be challenged by any court.
I don't allow him to ask you a question.
I think you are misusing that term.
no, now let me answer you. In this process, the only thing I'm trying to say is that in this process, the president has a lot of powers in it because now
Order, members.
let me remove that.
Order, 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 order. What is it, Mheshimiwa Luda?
It is very much clear when it comes to veto power, it is within the presidential system of governance. And the constitution that we have right now, the president has got the veto power because if he can be given three names, for him to choose any name, it means that he has got powers that cannot be even challenged.
That is exactly.
Thank you. Order, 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 members.
Let,
Order.
In court, in court, in court, in court.
No. You cannot become a heckle, then you expect me to listen you. Hawezi kwako unapiga kelele nikusikize. If you have any order, members. If you have any question, just raise up your hand. Nitakupa nafasi, tunaelimishana. Hatuko hapa kupiga kelele, hatutaelewana. Order, members. Order, order. Okay, Mr. Kambi, Mr. Kambi. Order, Mheshimiwa Pape. Unasemaje katika vile umeelezwa?
Veto power is a power which cannot be challenged by any court, be it a court of law.
Let me tell you. Let me no no. Let me answer.
Order, Mheshimiwa Treasurer.
But the executive orders or the powers of the president can be challenged by a court of law.
It's very
Okay. Mheshimiwa Mpate, order, Mheshimiwa Luda, please.
It's very good.
Order, Mheshimiwa Luda.
It's very good.
I'll give you a chance, please. I'll give you a chance.
It's very good.
Order, members.
Some people are hearing veto power for the first time.
Order. Mheshimiwa Treasurer, can you just hand over microphone to Mheshimiwa Mpate?
Unajua, tukiongelea mambo ya veto power, kwanza ulimwengu hii veto powers ni two countries, Russia and US.
Order, Makato.
Those are the veto powers wenye wawezi kuwa challenge, lakini rais ya nchi cannot have veto power, cannot, it cannot.
Nanio Makato, I've gone to school.
Order, members. Order, Mheshimiwa Treasurer.
Mimi si product ya YouTube.
Mheshimiwa Treasurer, Treasurer. Please, members.
I've gone to school. Mimi si product ya YouTube.
Mheshimiwa Treasurer. Mheshimiwa Treasurer. Order, members. Order. Tumekuja hapa kuelimishana. Order, members.
Mimi nimeenda shule.
Members, Mheshimiwa Treasurer.
Mimi si product ya YouTube.
Mheshimiwa Treasurer, usianze kurudi nini?
No, Mr. President. No, Mr. President, you are out of order. You're out of order, Mr. President. No. Mr. President, we cannot become a hecklers here, alafu tuone kana kwamba kila mtu tutaelewana. Mimi nina ruhusa kukupa ama nisikupe. Mheshimiwa Treasurer, proceed.
Thank you, Mr. Speaker.
There is no point of order. You're not allowed.
Now, no.
No.
To control the house, I'm proceeding.
Mr. Treasurer. Order, members.
Should I stop my submission?
Order. Mr. Treasurer.
Should I stop my submission?
Can you just leave the floor?
Huh?
Just leave the floor.
Thank you.
Just leave the floor. No. Order. Members. Members.
We.
Members. Tumekuja hapa kwa sababu ya kuchangia
Wewe, oya.
Yote alafu nasema huyu point of order, point of order. Tunaelewana nini?
Oya.
Tuko hapa sana. As the leaders lazima
Tuwe na decorum, please.
What is it, Mheshimiwa? Victor, can you hand over the microphone to my Makato?
Haya, haya.
Mheshimiwa.
Haya, wacha tusaidiane ndio tu understand, sababu kizungu ilikuja na meli. We have to accept that. So English was not part of our language as Africans, but being that we were colonized by the British, we have to embrace that. So Mr. Speaker, allow me to read the meaning of veto power so that we can understand and we can expound on that article. When you are speaking about veto power, you know the parameters you are speaking about. Kindly, Mr. Speaker, if you Google that, it says this: veto power is a constitutional or legal mechanism that allow a person or body like a president or a group of permanent members in the UN Security Council to block or overturn a decision or action, typically a law or resolution that has been passed by another body.
Order, members. Order, members. Order, members. Mr.
Haya.
Mr. Mtinda. Hand over microphone to Mr. Mtinda. So you have clarified that.
Yeah, so allow me to, wacha nichangie kuhusu hiyo nini, Mr. Speaker.
Okay, proceed.
Okay, thank you so much. Guys, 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 honorable members, I want to say this. Thank you so much. My brother, you will see me at the back door so that we can talk more about English.
Proceed, Mheshimiwa.
Okay, thank you. I want to say this. Mimi jana niliangalia Sagana wakati rais alikuwa anahojiwa. But the most controversial question yenye watu walikuwa wanatarajia, most of Kenyans wanted to listen venye rais alikuwa anaenda kujibu case kuhusu mambo ya Gachagua, hiyo mambo ya impeachment, ambapo I listened to that na nikasikiza venye rais aliongea, ambapo there are some three pillars pale yenye nili understand na nikamwelewa rais, kwa sababu rais alikuwa anasema kuhusu mambo ya cases kila saa, alafu at one point Gachagua akamwambia ati if you want to become the president again, I don't know, kuna certain amount of shillings inafaa ufanye nini, upeane. Na ndio rais akasema, akazuia ya kwanza, impeachment ya kwanza, impeachment ya pili, ya tatu akaona hiyo ni ngumu. And there's something also here. Sometimes I will request Mr. Speaker, mheshimiwa akiongea hapa asiondoke, sababu we have some queries that we would like to ask. Kuna huyu jamaa anaitwa Professor, Honorable Professor ameongea hapa kuhusu kitu hapa. He has said that Kalonzo anatembea na watu wa Kikuyu, watu wa Central wakiamua kukusaidia waga wakuji hivyo hivyo venye unaona wako na Kalonzo 100%. I beg to dispute that because Orengo na Otiende Amollo waliona hii kitu wakati baba alishikana na Uhuru Kenyatta mpaka wakaraise complaint, lakini watu walikuja wakaanza kuwashambulia. Then people started saying that they are trying to go against the opinion of Baba. The question was, why is it that when Uhuru is coming to Kisumu, Baba yuko na yeye? And when Baba akiwa anaenda huko Mount Kenya, unapata kama Baba yuko na few individual. You see, that one is a concern kwa sababu I'm very sure, what if kama Kalonzo venye alikuwa juzi alikuwa huko nini Rift Valley kule, kama kuna huyo Gachagua yuko kando yake akiongea na huyo Gachagua anaongea kando yake, there is a political impact and a political nini political